Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu.
Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa Kinshasa ambapo joto la uchaguzi linazidi kupamba moto.
Rais Trump na mkewe wazuru Iraq kuwashukuru wanajeshi kwa utumishi wao, huku baraza la Senate na la wawakilishi la jadili leo kufungwa kwa idara za serikali nchini Marekani.
Na baadaye michezoni, Inter Milan yaadhibiwa baada ya mashabiki wake kutoa matusi ya kibaguzi dhidi ya Kalidou Koulibaly uwanjani San Siro.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tuanzie katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako polisi wamekabiliana na waandamanaji wanaopinga kucheleweshwa tena kwa uchaguzi wa rais katika maeneo matatu ya nchi. Uchaguzi huo ulitarajiwa kufanyika Jumapili na sasa naungana na mwandishi wetu Salim Kikeke aliyoko mjini Kinshasa. Salim, vipi kwanza, hivi kampeni zilikuwa zinaendelea tangu ile Jumapili?
Hapana Zuhura, kampeni zilimalizika tangu wiki iliyopita siku ya Ijumaa usiku. Kwa hiyo hakuna kampeni zozote ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini kumekuwa na mabadiliko ya hapa na pale. Utakumbuka kwamba uchaguzi umesogezwa mbele kwa muda wa wiki moja. Halafu jana tume ya uchaguzi ikatangaza kuwa majimbo manne ya uchaguzi, matatu ya mashariki na moja la upande wa magharibi, hayatafanya uchaguzi hadi mwezi Machi mwakani, mwaka 2019. Hii ni kutokana na sababu za kiusalama, ambapo unafahamu eneo la mashariki kumekuwa na mashambulio ya waasi wa ADF Malu, hali kadhalika matukio ya ugonjwa wa Ebola, na katika jimbo hili moja la upande wa mashariki kumekuwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ambapo watu takriban 400,000 hadi 800,000 wamekimbia makazi yao. Kwa hiyo tume ikasema hapana, uchaguzi hautafanyika katika majimbo hayo, lakini tunazungumzia hapo kura 1,200,000, na hiyo itakuwa ni sehemu kubwa kabisa katika, ni sehemu ndogo ukilinganisha na wapiga kura ambao wamejiandikisha karibu milioni 40. Na kwa hiyo kutokana na hilo kumekuwa na maandamano leo katika mji wa Beni wakipinga jambo hilo, hali kadhalika katika mji wa Goma, na hata kituo kimoja cha Ebola kimeshambuliwa na waandamanaji. Lakini mapema leo nimekutana na Rais Joseph Kabila na kumuuliza ambaye yeye aliahidi kwamba kutakuwa na uchaguzi murwa kabisa, lakini nikakutana naye leo na kumuuliza kitu gani hasa kimetokea katika mipango yake ya uchaguzi murwa.
Nilihitaji muda wa wiki moja kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika, na waliomba wiki moja au waliamua ya kwamba watachukua wiki moja, na hiyo wiki moja inamalizika tarehe 30. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Tukiangalia upande wa maeneo hayo matatu ya Beni, Butembo na Yumbi, kuna takriban watu milioni 1 ambao 1,200,000 hawataweza kupiga kura hadi mwakani. Kwa hiyo uchaguzi utaendelea mwisho wa mwaka huu. Lakini kwa hao watu ambao hawatapiga kura na tume inasema bado itamtangaza rais, huoni kwamba wao watahisi kwamba wamekosa haki yao?
Tume ya uchaguzi imechukua hiyo hatua ikizingatia pia sheria na katiba. Sio kwamba walikurupuka wakaamka alafu wakaamua kuchukua hiyo hatua. Na hizo sababu mbili, moja ya sababu ni usalama, iwe Yumbi iwe maeneo ya Beni. Sababu nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni ugonjwa wa Ebola ambao tumekuwa tukipambana nao mwezi wa 4 wa 5 hivi karibuni.
Lakini ukitizama swala la usalama, Mheshimiwa Rais, na swala la Ebola vimekuwepo kwa muda kidogo, na hata watu waliofanya kampeni wamesema wamekwenda maeneo hayo na hakukuwa na tatizo lolote.
Ndiyo tatizo hiyo, ni argument ambayo ni ya sokoni. Utanisamehe kusema hivyo. Bila shaka watu walifanya campaign na watu wanaenda sokoni kila siku, wanaenda kanisani kila siku, lakini siku ya uchaguzi tumeamua kutumia mashine na kila mtu atatumia mashine ile ile moja. Na unavyojua ujuavyo ni kwamba huo ugonjwa unaambukiza kwa kumgusa mtu ambaye ni mgonjwa. Ina maana kama kuna mgonjwa mmoja tu ambaye ana ana Ebola, akigusa hiyo mashine, wengine wote wanakuwa wanaweza wakaambukizwa huo ugonjwa. Kwa hiyo tuendelee na uchaguzi ili baada ya uchaguzi tuwe na watu milioni 1 ambao watakuwa na Ebola, au tusimamishe, tuhakikisha kwamba tunapigana na huo ugonjwa na watu wanaendelea kuchagua. Hali ya usalama na hasa hali ya huo ugonjwa utakapokuwa tumehakikisha kwamba tumeweza kuidhibiti.
Kudhibiti.
Asante.
Una imani na tume ya uchaguzi ukizingatia uchaguzi umesogezwa na sasa umefutwa huku, bado unafikiri wataweza kuwapa wananchi uchaguzi uliokuwa huru na wa haki kama ambavyo ulitaka utokee?
Nina uhakika kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Huwa sipendi sana kufuatilia yanayosemwa na wengine. Ila nina uhakika kwamba tume yetu ambayo ina experience kubwa sana itahakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na bila shaka haki.
Joseph Kabila Kabange huyo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akizungumza nami mapema leo. Naam, tunapoelekea kwenye uchaguzi siku ya Jumapili, idadi kubwa ya wapiga kura, asilimia zaidi ya 60, wanaishi katika maeneo ya vijijini, maeneo ya mbali kabisa, na wengi wanaoishi katika maeneo hayo wanahisi kuwa hata rais mpya atakayekuja hawana imani kuwa atabadilisha maisha yao.
Simba, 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 Simba.
Vijana hawa wanasafirisha vifaa vya kupigia kura kwenda maeneo ya vijijini ili watu waweze kupiga kura. Tume ya uchaguzi inakabiliwa na shughuli pevu ya kutoa vifaa kwa vituo 75,000 vya kupigia kura katika nchi hii kubwa. Tayari wako nyuma kwa wiki moja sasa. Katika jimbo la Equateur, njia pekee katika msitu huu kati ya mji wa Mbandaka na vijiji vya karibu imejaa maji. Si kazi nyepesi, baadhi wanakwenda kwa miguu, wengine kwa baiskeli. Baada ya safari ya kilomita 15 tunawasili katika kijiji cha Jombo katika siku ambayo ilikuwa awali ya kupiga kura. Hakuna vifaa vyovyote vya kupigia kura, hakuna daftari la kuhakiki, hakuna makaratasi ya kupigia kura na wala hakuna maboksi ya kupigia kura.
Nous écoutons simplement les voix des ondes que les matériels vont arriver dans le centre de bureau de vote, mais jusqu'ici ne sont pas encore arrivés.
Tunasikia tu kuwa vifaa vya kupiga kura vitawasili, lakini hakuna kilichofika.
Wanakijiji hawafahamu la kufanya kutokana na mkanganyiko wa hali ilivyo. Wengi wanahisi iwapo uchaguzi hatimaye utafanyika, basi huenda kukawa na wizi wa kura. Joseph Alongea ni mkulima wa mananasi, anasema hapa Jombo kila mtu anapigania maisha.
Ici, la vie est difficile parce que nous n'avons pas les hôpitaux, les moyens de la route et pas de médicaments et pas d'argent aussi.
Ni haki yetu kupiga kura. Tusipopiga kura katika nchi hii hatutafanya kazi vizuri. Tutaanza kuumia tena.
Joseph na mke wake Esther wana watoto 7. Uwezo wao ni kuwalipia shule watoto watatu tu. Kuna watu 400 wameandikishwa kupiga kura hapa, idadi ndogo ukilinganisha na watu milioni 40 walioandikishwa nchini kote. Lakini kijiji hiki ni taswira ya maelfu ya watu kuanzia kaskazini hadi kusini, mashariki hadi magharibi, ambao wana hamu kubwa ya kupiga kura, lakini hawafahamu hatua hiyo itafanikishwa vipi. Naam, siku si nyingi sasa zimesalia kabla ya kura kupigwa hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni siku ya Jumapili. Bado Ijumaa kesho na Jumamosi, Jumapili watu watakwenda kupiga kura na tutakuwa hapa kukuletea kila kinachojiri. Zuhura.
Shukran sana Salim, bila shaka na kesho utakuwa na zaidi ya kutueleza. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Tume ya uchaguzi ya Madagascar imemtangaza kiongozi wa zamani Andry Rajoelina kuwa mshindi wa uchaguzi katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais uliofanywa mwezi uliopita. Kura zote zimeshahesabiwa na Bwana Rajoelina amepata asilimia 56 na kumshinda mpinzani wake Marc Ravalomanana, pia rais wa zamani. Matokeo lazima yathibitishwe na mahakama ya katiba ya Madagascar.
Mfalme Salman wa Saudi Arabia amemwondosha waziri wa mambo ya nchi za nje Adel Al-Jubeir katika mabadiliko ya baraza lake la mawaziri. Katika kile kinachoonekana kama kushushwa hadhi, Bwana Jubeir amekuwa waziri wa taifa wa mashauri ya nchi za nje. Ibrahim Al-Asaf ndiye ametajwa kuwa waziri mpya wa mashauri ya nchi za nje. Hakujatolewa maelezo kuhusu mabadiliko hayo, lakini anafuatia kipindi ambapo Saudi Arabia imekuwa ikichunguzwa sana kimataifa baada ya mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Naibu wa zamani wa shirika la ujasusi la Uchina amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kupokea rushwa, kutumia vitisho na kununua hisa kufuatana na siri aliyoisikia. Mahakama yalisema Ma Jian na familia yake walikusanya zaidi ya dola milioni 20. Fedha nyingi zilipatikana baada ya mshtakiwa kushirikiana na tajiri wa kujenga majumba ambaye ameshakimbilia nchi za nje. Mahakama yalisema watu hao wawili waliwatisha wafanyabiashara wengine ili kujinufaisha. Imarati imefungua ubalozi wake nchini Syria, hatua inaonekana kuwa ya kumpa moyo Rais Bashar al-Assad. Jengo la ubalozi lilifungwa baada ya vita kuanza nchini Syria pale mataifa mengi ya Kiarabu yalipogeukia serikali ya Rais Bashar al-Assad. Imarati inasema inafungua ubalozi wake tena ili kusawazisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Vikosi vya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimekabiliana na waandamanaji wenye hasira waliokuwa wakipinga kucheleweshwa zaidi kwa uchaguzi wa urais katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Huku mjini Beni kituo cha ukaguzi ukishambuliwa. Rais Trump na mkewe Melania bila kutarajiwa wamezuru Iraq kuwashukuru wanajeshi kwa utumishi wao. Karibu miaka miwili tangu kuwa rais, hii ni mara ya kwanza kuzuru wanajeshi katika eneo la vita, na siku chache baada ya kutangaza kuwa wanajeshi wa Marekani wataondoshwa nchi jirani ya Syria, uamuzi uliosababisha washauri wake wawili kujiuzulu. Mjini Washington kwenyewe, baadhi ya idara za serikali bado zimefungwa. Aisha Yahya anaeleza.
Rais Trump alisafiri na mama wa taifa hadi Iraq kutoa salamu za Krismasi na kuwashukuru wanajeshi kwa kutumika na kujitolea.
We came to Al-Assad to share our eternal gratitude for everything you do to keep America safe, strong, and free.
Tulikuja kambi ya Al-Assad mwaka huu. Tunakushukuru daima kwa kila unalofanya kuiweka Marekani salama, imara na huru.
Lakini akisimama nchi ya nje, hapakuwa na budi kwamba ataulizwa kuhusu sera yake ya mambo ya kigeni ambayo wengi wanaona ni ya kujitenga. Juma lililopita, katika uamuzi wa ghafla na kushangaza, alitangaza kuwa wanajeshi wa Marekani wataondoka Syria na kuleta wasiwasi Washington na sehemu kadhaa za dunia. Lakini Bwana Trump alisema anaamini kuwa watu wengi watakuja kuwa na msimamo kama wake. Tena alisisitiza kwamba wakati umefika tuanze kutumia akili zetu. Mtu mmoja ambaye bado hakubadilisha msimamo ni waziri wa ulinzi anayeondoka Jim Mattis, ambaye alijiuzulu kwa sababu ya mipango ya rais. Rais Trump anasema hana haraka kutafuta mtu wa kushika nafasi ya Jenerali Mattis, ishara kuwa anataka kusonga mbele na yale anayoona ni sawa. Inaripotiwa kuwa wizara ya ulinzi imeombwa kutayarisha mipango ya kupunguza sana wanajeshi wa Marekani walioko Afghanistan. Wengi jeshini wanahisi bado kuna kazi nyingi ya kufanya huko na nchini Syria pia. Na yamekuwapo malalamiko mengi baada ya Rais Trump kusema kuwa kundi la Islamic State limeshindwa. Hii ni safari ya kwanza ya mkuu wa jeshi kuona wanajeshi wake katika eneo la mapambano. Lakini Bwana Trump ametoa ishara nyingi kuonyesha hataki kujihusisha sana na Mashariki ya Kati. Rais ambaye anaonyesha anaamini Marekani ndiyo muhimu na kujishughulisha na nchi nyingine ni jambo la mwisho kabisa. Mbali ya malalamiko kuhusu sera zake za mashauri ya nchi za nje, Bwana Trump anaweza kuhisi safari ya Iraq inamtoa kwenye matatizo ya mjini Washington. Kuna wasiwasi kuhusu uchumi, soko la hisa na baadhi ya idara za serikali kufungwa na kupelekea malaki ya watumishi wa serikali kulazimika kupumzika bila malipo wakati wa Krismasi wala kujua lini watalipwa. Bwana Trump anasisitiza atakubali kuidhinisha malipo Iwapo tu bunge litampa dola bilioni 5 za kujenga ukuta katika mpaka wa Mexico. Na wabunge wa Democrat wanasema katu hawatofanya hivyo. Wengi wanaamini idara za serikali zitafungwa kwa muda mrefu. Aisha Yahya, BBC.
Wafanyakazi weusi na walio wachache nchini Uingereza wanapunjwa hadi kiasi cha zaidi ya dola bilioni 4 kwenye mishahara kuliko wenzao weupe kila mwaka. Hayo ni kwa mujibu wa shirika moja la utafiti, wakfu wa Resolution, liliangalia data ya watu 100,000 kwa zaidi ya miaka 10. Serikali inasema bado inashauriana na wawekezaji pamoja na umma kuhusu mipango ya kutaka mashirika yaweke wazi tofauti ya mishahara iliyoko kati ya watu wa asili mbalimbali. Waziri Khamsin na taarifa hii.
Ripoti hii inaangazia wafanyakazi milioni 1.9 Uingereza weusi na wenye asili ya Kihindi, Pakistan na Bangladesh, ikiangalia hasa tofauti ya mishahara. Inaonyesha wafanyakazi weusi na wengine walio wachache wanavyolipwa mishahara midogo ikilinganishwa na wafanyakazi wengine wanaume wa kizungu kwa vigezo vya ujuzi mdogo au kiwango cha chini cha elimu. Taasisi hiyo inasema hata baada ya kuangazia vigezo hivyo, wafanyakazi weusi na wale wa asili ya Kihindi, Pakistan na Bangladesh bado wana changamoto. Utafiti umefichua kuwa wanaoumia ni wanaume weusi kutoka chuo kikuu wanaolipwa wastani wa dola 4.93. Miongoni mwa wanawake kutoka chuo kikuu kuna tofauti kubwa kwa wanawake weusi wanalipwa pungufu dola 2.05. Wanaume wa asili ya Pakistan na Bangladesh ndio wenye tabu kwa wale wasio na elimu ya chuo kikuu wakilipwa pungufu ya dola 2.42 kwa saa moja. Shirika hilo linataka serikali ishurutishe makampuni kuchapisha tofauti ya mishahara kwa misingi ya asili ya watu kama ilivyofanya kwa tofauti ya mishahara kwa kuzingatia jinsia. Kwa sasa hivi ni 3% tu ya waajiri ambao wanachapisha tofauti ya mishahara kwa kuzingatia asili ya wafanyakazi. Shirika la televisheni la ITN limegundua kuwa wafanyakazi wake weusi na wale weupe walio wachache wanalipwa pungufu kwa asilimia 21 katika muda wa saa moja ikilinganishwa na wazungu. Mawaziri wa serikali wanashauriana na waajiri kuhusu wazo hilo. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Inter Milan itacheza mechi mbili za nyumbani bila mashabiki uwanjani kufuatia madai ya matusi ya kibaguzi yaliyotolewa dhidi ya beki wa Napoli Kalidou Koulibaly. Vilevile meya wa jiji Milan ameomba radhi Koulibaly baada ya kufuatia matusi hayo yaliyotolewa na mashabiki wakati wa mechi yao na Inter Milan. Meneja wa Napoli Carlo Ancelotti amelalamika kuwa mchezaji wake huyo mwenye umri wa miaka 27 alilengwa makusudi na amesema kwamba timu yake ilikuwa imeitisha mara tatu kuahirishwa kwa mechi hiyo. Koulibaly aliondolewa kutoka mechi hiyo baada ya kupewa kadi mbili za manjano. Inter Milan wakaangukia ushindi wa dakika za mwisho. Lakini baada ya kumalizika mechi, Koulibaly aliandika kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba nimesikitishwa na kushindwa kwa timu yangu, lakini najivunia kwa rangi ya ngozi yangu, najivunia kuwa raia wa Senegal na Napoli, na najivunia kuwa mwanamume.
Io non è che ero arrabbiato.
Sikukasirika, lakini nilivunjika moyo sana. Nilikwenda kumuuliza mwamuzi wa mechi kilichotokea. Naamini kadi nyekundu ya Kalidou ilitokana na hali yake ya kiakili. Koulibaly alitukanwa mwanzo hadi mwisho wa mechi na kejeli za kibaguzi na kuzomewa. Tuliwaomba wasimamizi kuingilia kati, lakini zaidi walitoa tu tangazo kwa mashabiki. Hawakutaka kuakhirisha mechi kama tulivyoomba. Nadhani ndilo lingekuwa jambo sawa kufanya. Ilikuwa ajabu pia sana kwa Koulibaly kufanya ishara hiyo, lakini akili yake ilikuwa haijatulia kabisa, na nadhani mwamuzi hakuzingatia hilo.
Ligi kuu ya England sasa, uamuzi umetolewa kuwa Mohamed Salah hatoadhibiwa kutokana na tukio la uwanjani lililompa penalti dhidi ya Newcastle United uwanjani Anfield hapo jana. Mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Misri alianguka baada ya kuguswa kidogo tu na beki wa Newcastle Paul Dummett. Ushindi wa Liverpool wa Boxing Day unawapa viongozi hao wa ligi kuu ya England alama 6 mbele katika jedwali. Meneja Jurgen Klopp anasema kwamba ameridhishwa na matokeo ya kufikia sasa, lakini muhimu zaidi analenga mechi zijazo. Na usiku wa leo kinyang'anyiro kipo Southampton wanaowakaribisha West Ham United ambao wanakuja wakiwa na majeruhi wengi katika timu. Kijana mshambuliaji Michael Obafemi hata hivyo atafungua mechi yake ya pili ya ligi kuu ya England baada ya kujipatia bao moja katika mechi ya wiki iliyopita.
Unai Emery yeye ataadhibiwa. Ndio habari zilizotufikia hivi sasa, lakini kwa kosa la kupiga chupa teke na kumgonga shabiki wa Brighton hapo jana. Ni hayo basi, kwako Zuhura.
Kizaza. Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuelekee kisiwani Zanzibar nchini Tanzania, ambapo mji mkongwe wa Zanzibar unatambulika kama urithi wa dunia. Mji huo una umuhimu mkubwa katika historia ya mwambao wa Afrika Mashariki na miji ya kale ya dunia. Leo tuna fursa ya kuuzuru mji huo tukiongozwa na Tasnim ambaye ni mkazi wa mji mkongwe.
Zanzibar ni kisiwa ambacho kimezungukwa na bahari ya Hindi, imegawika katika sehemu mbili kuu, nazo ni Pemba na Unguja. Mambo, jina langu ni Tasnim na hii ni Zanzibar yangu. Mimi nina miaka 13, nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar na nimekulia mji wa Stone Town. Ni mji mdogo sana na mji wa karne iliyokuwa kubwa. Na pia katika maduka yetu ya Zanzibar tuna maduka mbalimbali, tunaweza tukaangalia vitu mbalimbali katika culture yetu. Tunapata mfano makasha walikuwa Waarabu wanatumia zamani. Stone Town, kwa nini imeitwa Stone Town? Stone Town ni majengo haya, majengo yote yetu sote yamejengewa kwa mawe. Na pia tuna milango mbalimbali katika mji wetu wa Stone Town. Milango hiyo inaonyesha alama nyingi sana. Mfano minyororo watumwa walikuwa wakifungiwa, mikarafuu zinakuwa zinaonyesha zile alama. Na hususan sana walikuwa wakiishi masultani katika zama zetu zilizopita. Hii ni ngome kongwe ambayo imeanzishwa mwaka 1699 na ilitumika kama ni jela. Zanzibar tunajishughulisha na mambo mbalimbali kama mambo ya kilimo, tunajishughulisha na uvuvi. Uvuvi tunaweza tunapata samaki, tunapata pweza, tunapata kila kitu. Katika Forodhani watu familia wanakuja kuja kuenjoy vitu tofauti kama vile cassava tunapata urojo Zanzibar mix, na pia tunapata juisi ya mua. Sasa hivi tunaweza tukaangalia Zanzibar mix. Hapa tumekuja kununua Zanzibar mix yetu urojo. Katika urojo huu tumechanganya vitu mbalimbali, badia, kachori, tumechanganya mix, mishkaki na pia na mayai tunaweza tukapata na urojo. Na imani mmefurahia, karibuni Zanzibar.
Tena mambo ya foro hayo. Na hatimaye busati refu zaidi linafumwafumwa upya sehemu zilizoharibika baada ya kulazwa sehemu hiyo hiyo kwa miaka 120. Busati hilo lina urefu wa mita mraba 468 na limetandikwa wakati wote huo katika kasri la Yildiz huko Istanbul. Sasa limekoshwa na kufumwa pia. Wakati huo lilifumwa kwa muda miaka 10 wakati wa uongozi wa Sultan Abdul Hamid wa pili. Masha Allah.
Bado na mezea mate urojo. Kwa heri, tukutane kesho.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.